Ni kweli kwamba Mheshimiwa Waziri katika mifano yake alisema yeye ni mchumi mwandamizi na yako mambo ambayo asingeweza kuyazungumza. Nadhani alifanya kama utani kuhusu waganga wa kienyeji na nini na nini. Ni kweli waganga wa kienyeji wengine nadhani wamejisikia vibaya, lakini anachotaka kusema ni kwamba mimi naamini hata waganga wa kienyeji, unajua waganga wa kienyeji huku kwetu sisi hatuwafahamu vizuri, lakini ukienda nje herbalist katika nchi kama China wanaingiza fedha nyingi sana za kigeni, na nchi nyingi sana unaona hii dawa mbadala zote hizi Forever Living nini nini, yote ni madawa ya kienyeji. Kwa hiyo nadhani tu ilikuwa ni terminology ya utani ambayo mimi naamini Mheshimiwa Waziri alikuwa anajaribu kunogesha hotuba yake, lakini kimsingi kabisa hakuna chanzo chochote cha uchumi katika nchi ambacho unapaswa ukidharau. Hata ingelikuwa ni wakulima wa mchicha, lazima uwekeze nguvu zako zote, uwape teknolojia ya kutosha ili waweze kulima kwa uwezo wa juu na kupata mazao kwa uwezo mkubwa.
Sasa watu wamekuwa wakijiuliza imeingiaje ingiaje sasa mganga wa kienyeji kwenye hotuba wakati pale alikuwa akizungumziwa masuala ya kiuchumi.
Sasa hii iliingia ingiaje waganga wa kienyeji? Mimi nadhani katika waliochangia inawezekana kuna mtu ana historia ya kuwa mganga wa kienyeji, labda inawezekana au pengine ulikuwa ni mfano katika kunogesha alichokwenda kusema, lakini mimi nachotaka kusema hapa ni kwamba nadhani alikuwa anatania kwa sababu mle ndani na utani umo. Na mambo ya ukweli yako serious na mengine ya utani umo, ili watu wasichoke kukaa mle ndani.
Pengine siku moja mnatamania kuona waganga wa kienyeji nao pia wakikaribishwa ndani ya bunge, maana wale ni watu ambao pia wanatupatia tiba za asili na hatujaona bado hiyo huduma. Pengine matamanio yenu, mnatamani siku moja hata wewe mheshimiwa kidogo wakaribishe kutoka kule jimboni.
Mimi niseme, mimi kutoka katika jamii niliyotoka, jamii yetu ya Wasukuma, 80% ya wagonjwa wa Kisukuma hawatibiwi hospitali. Nataka nikwambie, mimi nimezaliwa sehemu ambapo nimeanza kwenda, baba yangu alikuwa mwalimu, kwa hiyo nilikuwa kidogo baba yangu ana uelewa mkubwa, lakini ninafahamu watu ambao amezaliwa mpaka anafikisha umri wangu hajawahi kukanyaga hospitali. Akiugua malaria anakunywa mitishamba, akiugua minyoo anakunywa mitishamba. Huyo mtu haumwi tumbo, haumwi nini, anakwenda hospitalini kwa sababu labda amepata hernia. Lakini hata hernia ina dawa za kienyeji. Kwa hiyo siku moja ikitokea waganga wakaitwa humu ndani wakaeleza umuhimu wao kwenye jamii ambayo mimi natoka ya wafugaji, jamii ya wafugaji, jamii ya Kisukuma, 80% ya wanaougua wanatibiwa kienyeji. Kwa hiyo waganga kienyeji ni watu muhimu sana kuliko ambavyo tunafikiria. Na sisi wanasiasa, unapofika wakati wa kampeni, moja ya jamii ambazo tunazifuata kwenda kuziomba ziushawishi ni waganga wa kienyeji.
Kwa hiyo siku moja wakija hapa ni heshima tuongezee uwezo.
Heshima kubwa sana, yani watatuongezea uwezo, heshima kubwa sana, ila wasipige ramli.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.